Hii ni on trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com, na kama ilivyo kawaida yetu tunakusogezea zile zote ambazo zina trend kupitia social networks mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia tunakuletea zile exclusive interviews na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Kwa siku ya leo tuko na msanii ambaye anatokea pande fulani hivi za hapa hapa nyumbani 255 Bongoland, lakini kule kusini mwa Tanzania, namzungumzia OBBY LOVE. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Si
Okay, OBBY LOVE, tunaona mwaka 2019 umeingia. Kuna kitu gani kipya kutokea kwa OBBY LOVE?
mapya ni mengi sana, mapya ni mengi sana kiasi kwamba nashindwa hata kuelezea, ila kwa ufupi labda nitaelezea kwa vile ambavyo inawezekana. Mambo ni mengi sana, nimejiandaa, kazi ni nyingi, collaboration ni nyingi. Kwa ufupi watu mashabiki watu wajiandae kwa mambo mazuri ambayo yatatokea, na video mpya ambayo nitatambulisha soon tu hapa, na audio mpya tena kama tatu nafikiri, collaboration za wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo mwaka wa 2019 ni mwaka ambao kidogo nimejiandaa sana, nipo kisanii zaidi.
Okay, mwaka 2019 ni mwaka wa collaboration kwa OBBY LOVE na wasanii mbalimbali. Kwa nini umekaa kimya kwa muda mrefu hivi kama miezi mitatu minne hivi bila kuachia ngoma tangu mwaka jana?
Unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Kwa hiyo sometime vile mwanzo, kwa vile nilikuwa najitangaza nataka watu wanijue, nilikuwa napenda sana kuachiachia kazi, ila sasa inabidi ifike wakati uachie kazi kwa malengo. Unajua yani ni bora upoteze miezi yako minne tano, lakini unajua ukishatokea basi unafanya kitu ambacho kiko dhahiri, yani kitaonekana kwa wanajamii kuwa kina mabadiliko fulani, kuliko kuachia ngoma kila siku, unajua inakuwa haipendezi kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri kukaa kwangu kimya haimaanishi kuwa labda nimeshindwa mashambulizi au namna gani. Hapana, ni mipango, naandaa mipango endelevu.
Okay, kwa upande wako mashabiki wana nafasi gani kwenye wewe kuachia ngoma?
Ndio. Panapotokea nafasi yao huwaga natii kile ambacho wao wanakisema, lakini sometime naangalia sana, yani mara nyingi sana waga mimi ndo naamua, yani mara nyingi sana waga na mimi ndo napanga muda huu nitafanya kitu fulani, muda huu, na sio shabiki anipangie hapa, ila isipokuwa unapokuwa na mawazo, sio kama sisikilizi mawazo yao, nasikiliza mawazo yao, ila isipokuwa naangalia mawazo ya aina gani. Ila asilimia kubwa mimi mwenyewe ndo najiendesha.
Okay. Tangu umeanza muziki rasmi, mwaka gani umeachia collaboration nyingi sana na wasanii tofauti tofauti?
Sijawahi kuachia collaboration, labda ambazo nimeshirikishwa.
Okay, kwa hiyo kwa mwaka 2019 ndio mwaka ambao utaachia collaboration nyingi sana.
Wa kwanza kabisa ndo naanza hivyo collaboration, nashirikisha mtu.
Na kwa mwaka 2019 tutegemee ngoma ngapi?
Namba zisizopungua 4.
Zisizopungua 4.
Zisizopungua 4 video tu.
Okay, tunafahamu kwamba ngoma siku hizi zinakuwa zinaenda audio video, audio video, audio video, na mara nyingi tunaona wasanii wakubwa wanakuwa wanaanza kuachia video alafu audio inajipromote yenyewe. Vipi kwa upande wako?
Ndio. Kwa upande wangu sina mapendekezo ya kuwa naachia audio au video. Yaani moja kwa moja nataka niachie vyote official. Unajua ukiachia video kuna nguvu fulani ambayo unakuwa unaipoteza. Watu wanaangalia, yaani ukiachia audio kuna nguvu fulani ambayo unakuwa unaipoteza. Kwa hiyo watu wanaangalia sana video sasa. Yaani hata audio iwe kali namna gani, yaani watu wanaangalia video. Yaani video inapokelewa sana kwa kiasi kikubwa kuliko audio.
Okay. Wewe unaamini nini kutokea kwenye maproducer wakubwa na maproducer wa kawaida kwenye kufanikiwa kimuziki?
Producer wa kawaida ni mtu ambaye anafanya kazi na kazi zao zinaonekana, lakini producer mkubwa ni mtu fulani ambaye ana njia, ana connection ambayo imetimia na pia anafanya kazi. Kwa hiyo kuna utofauti hapo kati ya producer mdogo na producer mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini sana ukifika kwa producer mkubwa kila kitu kinakuwa sawa, ni wewe tu mwenyewe.
Na wewe kwa upande wako unaamini kwamba ili utoke unahitaji mkono wa producer mkubwa?
Ndio. Sure, of course, na hivyo yani. Kwa upande wangu na hicho tu ndio ambacho nimebakisha.
Okay.
Producer mkubwa, connection ya kutosha, basi yani.
Tungependa kufahamu sasa una mikakati ipi ili uweze kufikia malengo yako ya kufanya na producer mkubwa, aidha kwa mwaka 2019 au hivi karibuni 2020, vitu kama hizo.
Mipango nina, isipokuwa watu watarajie tu kuwa nitafanya mipango, nikakutana na producer mkubwa na nikafanya kazi. Nitafanya kazi, mipango nina naisuka.
Okay. Basi chukua time, piga story na wafuatiliaji wa nurdinmohamed.blogspot.com, waeleze chochote kile ambacho unahitaji kuwaeleza na kwa support na vitu vingine kama hizo. Karibu.
Watu ambao wanasapoti OBBY LOVE, Bobby Makelekele, tuendelee kusapotiana hivyo hivyo, kwa sababu bila wao, bila nyinyi hatuwezi kufikia pahala pazuri. Kwa hiyo cha msingi tuwe na subira, kwa Sababu subira ndo kila kitu. Kwa hiyo cha msingi tuvumiliane katika ukimya ambao tunauonyesha, lakini ndo hivyo, tupo katika kusuka mipango. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana kusudi niweze kufika malengo ambayo yanakusudia. Ni hayo.
Okay, mimi nashukuru kwa time brother.
Asante sana, nashukuru pia bro.
Okay.
Jam on the beat.
Oh, ah, ay, ay, ay. Yeah, najua kuna mengi wameshasema, mara sina mapenzi hadi kanifanya kutwa na jona, yamenifika maradhi. Najua utamini wala kupandikiza maneno wale hadi imekuwa ngumu, yani sielewi chanzo cha visa Ulivyo wa thamani mengi mekweka wazi na kupenda bure, yani livyo navyo mimi nikakukabidhi. Nishajua mimi nakujali sana, ndo maana moyo wangu unaniuma, na kuomba kipenzi chunga sana, maana wapo wasopenda kutona. Nishajua mimi nakujali sana, ndo maana moyo wangu unaniuma, na kuomba kipenzi chunga sana, maana wapo wasopenda kutona.